Bwana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Baba. Baba, unastahili Yesu kusujudiwa. Tunasema unastahili. Baba, unastahili. Haleluya. Asante Yesu. Inua tu mikono yako tumwambie Bwana unastahili. Unastahili Mungu wa baraka. Fungua kinywa chako tumwambie Baba unastahili. Unastahili sifa zote. Unastahili utukufu wote. Unastahili heshima zote. Unastahili Mungu wa baraka. Unastahili Mungu wa amani. Unastahili Baba wa ajabu. Baba, tunatangaza unastahili. Tunatangaza unastahili Baba. Asubuhi ya leo wastahili Bwana. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mfalme? Nani kama wewe Mtakatifu? Nani kama wewe kimbilio? Katika jina la Yesu utukuzwe Baba, uinuliwe Baba, pewe sifa Mungu wa baraka. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amen. Si upatie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen, amen. Alafu salimia jirani yako, mjulie hali. Salimia jirani alafu kisha baadaye ukaweze kumjulia hali katika jina la Yesu. Amen, amen. Si umebarikiwa sana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Aha, Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Basi tunaongea kuhusu spiritual warfare declaration prayers. So ni prayers tutakuwa tukifanya za warfare, na tutakuwa nikikufunza jinsi ambavyo unapaswa kwenda kufanya. Bwana asifiwe. Praying the scriptures. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuwa tumejua jinsi ya kuomba maandiko. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuomba maandiko. Na sasa kuanzia leo na kuendelea, hivi ndivyo unapaswa kufanya. Ile inaitwa kuomba maandiko. Bwana asifiwe. Saa zingine unaweza ukajipata ya kwamba unakosa maneno ya kuomba, pengine ukiwa katika hali fulani, pengine mambo yakiwa yamekutendekea. Dawa nzuri kwa maandiko, huwezi kosa maneno ya kusema. Bwana asifiwe.
Unaweza ukawa unatumia maandiko, unachukua maandiko na ukasoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba tujifunze hivi, asilimia kubwa ya maombi yetu haina neno la Mungu. Asilimia kubwa ya maombi yetu haina neno la Mungu. Hakuna vile unga bila maji inaweza ikakuwa ugali. Unga ikiwa peke yake inaitwa unga, maji ikiwa peke yake inaitwa maji, lakini tukizileta pamoja tunaita nini? Inabadilika na kuwa nini? Inakuwa ugali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nataka nikufunze kuanzia leo mpaka siku ile Mungu ataniambia ni sawa, ya kwamba ni vizuri ujifunze kuchanganya mambo yako yote. Hakikisha unaichanganya na neno la Mungu. Hakikisha unachanganya na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio inayopatia maombi yako uzito, ndio inayopatia maombi yako nguvu, na pia inapatia maombi yako protection. Kuna maombi zikiombwa shetani anaweza akazuilia, maana akiziangalia ni maombi bila nguvu. Sasa na maombi yetu inapaswa kukuwa na nguvu, na nguvu ya maombi yetu sio kuomba. Kwa sababu sasa haijalishi unaomba ukipiga kelele, haijalishi unaomba kwa sauti ya chini, haijalishi unaomba dakika 5, haijalishi unaomba masaa mangapi, inajalisha vile unaomba. Lakini sisi tumeinvest sana na watu wanajivunia kuomba masaa mengi. Watu wanajivunia kuomba masaa mengi. Watu wanajivunia kufunga siku nyingi. Jivunie maombi yako umeichanganya na neno la Mungu. Jivunie ya kwamba maombi yako unaichanganya na neno la Mungu. Kuna nguvu katika kuchanganya maombi yako na neno la Mungu. Ikoroge pamoja, koroga na neno la Mungu alafu unaachilia. Hapana toa tu maneno ya kinywa chako, kwa sababu ujue maombi yako ni maneno yako, si maneno ya Mungu. Maombi yako ni maneno yako. Na sasa haya maneno ndio unataka yasikilizwe. Haya maneno ndio unayoyaachilia. Sasa ni aje tunafanya maneno haya yangu ndio ninaweka kuwa maombi hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa napaswa niwe ninachukua neno sasa nachanganya na maneno yangu na maombi yangu, ninaomba vile nataka kuomba. Changanya na neno la Mungu, omba, omba, omba. Hivyo ndio utajipata ukiishi maombi imechanganywa na neno la Mungu, utaenda zaidi mpaka utajipata unapungua kuomba sana, unaongea sana. Sijui kama umeelewa. Utajipata umetoka kiwango cha kuomba sana, umefika kiwango cha kuongea sana na kutangaza. Vitu viwili. Utaongea sana, utatangaza sana. Ende uniangalie watu wote kwa Biblia walifika level kubwa tunaongeleshwa kuwahusu ni kutangaza na kuongea. Kwa sababu sasa neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, sasa unaona ya kwamba si niliseme tu vile imeandikwa. Sasa unajipata ya kwamba umefika level unaanza kuongea. Sasa unapata umekucha maombi, lakini unajipata umejawa. Imeandikwa katika kitabu ya Yohana 5 mstari wa 8. Unatangaza, unajipata tu sasa umejawa na kuongea neno, umejawa na kutangaza, na unakuwa umefika mbali sana wewe. Na ni ombi langu tuanze leo katika jina la Yesu ya kwamba tulete kwa mawazo yetu ya kwamba kwa sababu tuko na aina nyingi za maombi, kitu cha maana tujue ya kwamba maombi yetu msingi wake napaswa kukuwa ni neno la Mungu. Tuko na watu wako na maombi mrembo sana, lakini haina msingi. Tuko na watu wanajua kupanga maombi, lakini haina msingi. Sikiliza, sio urembo wa maombi yako na sio vile umedecorate maombi yako. Bible inasema Bwana atalitimiza, atalifuata neno lake kulifanya nini? Kulitimiza. So analifuata. Mimi huwa nasema hivi, mahali atalipata, mahali atalipata. Alipate kwa mlevi, unajua atalitimiza. Alipate mahala popote.
Yeye hakufuati, anafuata neno lake. Na sasa inategemea neno lake amelipata wapi. Penye atalipata analitimiza vile limesema. Sasa kwa hivyo Mungu hafuati maombi yetu sana, anaangalia neno lake, maana Mungu analiheshimu neno lake. Na leo nataka nikuambie katika jina la Yesu, tunaweza ongea mambo mengi, tunaweza sema mambo mengi, kama msingi sio neno la Mungu, tutajipata ya kwamba tunasema mengi sana, lakini tuko na matokeo kidogo sana. Halafu kunakuja mtu tu anaongea neno, anasema vile imeandikwa, na mambo inaanza tendeka kwa maisha yake. Wapendwa, ni wakati wa kuomba neno, ni wakati wa kusema neno, ni wakati wa kuomba neno na kutangaza neno katika jina la Yesu. Maana katika warfare, katika spiritual warfare, neno la Mungu ndiyo silaha yetu kuu. Usiwahi sahau, usiwahi sahau. Neno la Mungu ndiyo silaha yetu kuu katika spiritual warfare. Sasa kama unaomba maombi ya vita, unaombaje bila silaha? Kwa sababu unaweza kuwa kwa uwanja wa vita lakini hauna silaha. It is possible uende kwa vita bila kubeba silaha. Sasa nauliza, unaendaje vita bila kubeba silaha na utarajie kushinda, na adui yako anakuja na silaha? Bwana asifiwe. Leo nataka uelewe maisha ya Ukristo ni vita. Na Biblia inatuita sisi ni askari. Biblia inakuita askari. Na tuko kwa vita. Na tuko na adui. Na Bible inaongea sana, inasema vita vyetu, tuko na vita vyetu. Bwana asifiwe. Tuko na vita vyetu. Biblia inasema silaha zetu, tuko na silaha zetu. Sasa wapendwa, kwa sababu tuko kwa vita, kataa kuingia kwa vita bila silaha, maana hautatoka na ushindi. Na hii ndio itakusukuma kukuwa na tabia na desturi ya kusoma neno la Mungu hata nje ya kanisa. Hii ndio itakupatia tabia ya kwamba kumbe nahitaji kwenda kwa maandiko kuchukua silaha. Kumbe nahitaji kuingia kwa Biblia, ndio neno la Mungu, ndio silaha. Basi utakuwa na muda wako wa kuweza kushika neno la Mungu, ili wakati unaomba inakuwa rahisi. Hata utajipata umefika kiwango, kuna hali unayopitia, unataka enda kuomba. Kabla hujaenda kuomba, si unajua ni hali gani unapitia, unakimbia kwa maandiko kuitafutia maandiko, kwa sababu unapitia magonjwa na unataka kuenda kuomba, pengine ni kufunga ama unakuja kanisani kwa lisali moja uombe. Utasema kabla sijaenda omba, nimejua shida ninayoombea ni nini, wacha niitafutie maandiko ambayo nikienda kuomba nitasimama kwa hiyo maandiko. There are so many promises of God here. Wakati mwingine unahitaji kuenda kuomba maombi ya namna hiyo, kusimama katika ahadi za Bwana. There are so many covenants here. Wakati mwingine unafaa kwenda kuomba maombi ya covenant. Wakati mwingine unafaa kwenda kusimama katika the promises of God. Mungu uliahidi. Haleluya. Wakati mwingine unahitaji kwenda kumwambia Mungu nipatie, unahitaji kwenda kumwambia uliahidi katika neno lako. Wakati mwingine unahitaji kwenda kumwambia Mungu nipe, unahitaji kwenda kumwambia Baba uliweka maagano. Wakati mwingine unaenda unamwambia Baba umeandika. Lakini sisi yetu yote nipe, nipe, Mungu nipe, Mungu nifanyie, Mungu nifanyie, Mungu nifanyie, Mungu nifanyie. Zingine ukienda kusoma kwa maandiko utakutana ni ahadi ambazo Mungu ameweka juu yako. So kile unahitaji kufanya ni kusema Baba, umeahidi katika neno lako ya kwamba hivi na hivi, hivi na hivi. Bwana asifiwe. Kazi kubwa wa Kristo tuko nayo ni ya kusoma maandiko. Biblia sio ya wewe kuhubiriwa kanisani tu. Mpendwa, Biblia ni yako. Nilisema kila shida unayopitia jawabu yake iko kwa maandiko, suluhisho yake iko pale. Chukua suluhisho, enda omba na suluhisho. Enda omba na suluhisho, enda usimame katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatumia neno la Mungu kupigana. Tumesema nambari ya kwanza, neno la Mungu ndiyo silaha kuu tuliyo nayo. Nambari ya pili, tunaitumia kupigana. Nambari ya tatu pia tunaitumia kushinda. Tunatumia neno la Mungu kushinda. Amen. Amen. Tunatumia neno la Mungu kushinda. Hebu imagine uende ufunge siku 3. Na katika kufunga kwako hakuna maandiko hata moja unakiri. Hebu niambie, na shetani pia hufuata watu katika fasting, si ndio? Si hata kuchanganyia huko, utoke fasting ukiwa discouraged. Unajua watu wanaendaga fasting wanatoka mpaka anasema I wish singeenda. Anatoka huko akiwa kavu. Na ndio nilikuambia they are fasting, mtu atafast utajua. Na kuna mtu ana fast na huwezi jua. Na nikakwambia hii tabia kuendaga kufast unaparara. Kuendaga kufast unaanza kukua mnyonge, unakuwa mbovu mbovu. Hiyo sio fasting. Hiyo sio fasting. Kwa sababu kwa sababu umechanganya na maandiko. Changanya na maandiko, hakuna mtu anaweza jua. Ile miaka yote umekaa kwa kanisa. Kuna siku moja niangalia kuona pastor amefast. Lakini kuna watu wana fast mpaka unaona hii fasting si mzuri. Hii fasting si mzuri. Kwa nini unaenda kuingia kwa hii mambo ya kiroho bila silaha za kiroho? Bwana asifiwe. Hallelujah. That's why kuna watu wanaomba masiku mingi na kuna watu wanaomba kidogo. Inajalisha vile unaomba. Inajalisha vile unaomba. Tukimbie katika kitabu cha Mathayo 4. Hii andiko kwangu mimi liko na nguvu sana, liko na ufunuo kubwa, linanipatia mwelekeo mkubwa sana katika maisha yangu. Biblia inasema kisha Yesu, kisha akapandishwa na Roho nyikani, yani akaongozwa na Roho. Kujazwa na Roho kunamaanisha kuongozwa. Kujazwa na Roho kunamaanisha kuongozwa, kunamaanisha kuelekezwa. Pastor, nitajuaje nimejazwa na Roho Mtakatifu? Unaelekezwa. Unaelekezwa, unaongozwa. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu akamtoa pale River Jordan, akampeleka. Bwana asifiwe. Utajuaje uko na Roho Mtakatifu? Wengi wanapima na nguvu sana. Ni nguvu ndio, lakini mbili hapa itakusaidia vizuri: kuongozwa, kuelekezwa. Kwa sababu kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwa maisha yetu ni kutuongoza na kutuelekeza. Kumaanisha kwamba sipaswi kupoteza mwelekeo na sipaswi kupoteza njia, kwa sababu ananiongoza, ananielekeza. Amen. Haleluya. Ili ajaribiwe na Ibilisi. Kazi kubwa ya shetani ni kumjaribu muumini. Popote utamsikia shetani yupo ni kukujaribu. Ni kukujaribu. Na malengo kubwa ya shetani sio kukua. Malengo kubwa ya shetani ni kukupatia shaka na kukuwezesha ukuwe na shaka na Mungu wako. Malengo kubwa ya shetani ni kukutoa kwa Mungu, maana hata yeye anakutaka. Aha. Malengo kubwa ya shetani sio kukua. Maana akikua hatasaidika, maana hata yeye anakutaka. So malengo kubwa ni kukupunguza kutoka kwa Mungu, ni kukusababisha ukuwe na shaka na Mungu, ni kukusababisha ukuwe frustrated na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kujaribu. Kwa hivyo jina kubwa nataka umtambue nayo shetani ni mjaribu. Kwa hivyo kila mahali utampata, lazima anafanya biashara ya kukujaribu tu. Hata kujaribu. Biblia inasema kwamba Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akahisi njaa. Njaa ni udhaifu. Kila mwanadamu ako na udhaifu, na kila mwanadamu huwa anakuaga na wakati wa udhaifu. Sisi sote, hakuna mtu hapitii udhaifu fulani. Magonjwa ni udhaifu. Ukosefu unaleta udhaifu kwako. Chochote ambacho kinaleta udhaifu kwako. Na Biblia inasema mstari wa 3, mjaribu akamjia. Alimjia wakati gani? Wakati alikuwa anahisi njaa. Wakati alikuwa hahisi njaa, shetani hakukuja. Mpendwa, nilikufunza jua ni wakati gani mjaribu anakuja.
Najua ni wakati gani shetani anakuja. Jua wakati gani maroho zinakuja. Jua wakati gani mjaribu anakuja. Mjaribu anakuja wakati uko na udhaifu. Na ndio tukasema wakati wa hasira, wakati umekosewa, wakati umekosa, wakati umechanganyikiwa, hizo ni nafasi nzuri za kukuweza kukuja kukujaribu. Bwana asifiwe. Maana kuna udhaifu kwako. Ahithofeli alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Ahithofeli angeongea ingefananishwa na kana kwamba Mungu amefanya nini? Ameongea. Akaulizwa, tuambie Absalom, akamwambia tuambie vile utafaa. Sasa hiyo wanajipanga kushambulia nani? Daudi. Ahithofeli alitumia akili. Bwana asifiwe. Akasema mimi plani yangu ndio hii. Mimi nitaweka wanajeshi twende tumshambulie Daudi wakati amechoka, wakati yeye ni dhaifu, wakati hajiwezi. Ndio alisema hiyo. Wakati mikono yake imechoka, we will attack. Sasa ni vizuri ujue wakati unashambuliwa. Ni vizuri ujue wakati unashambuliwa. Ni wakati we ni dhaifu, wakati haujiwezi, wakati hauna. Huo ni wakati mzuri wa adui. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba adui anajua wakati wa kushambulia. Wewe unajua wakati wa kushambuliwa. Adui anajua wakati wa kushambulia. Wewe unajua wakati wa kushambuliwa. So hizo ni nyakati ambazo tunahitajika kukuwa waangalifu sana, wakati hatuna, wakati tumekosewa, wakati tumefanyiwa vibaya, wakati mambo si mazuri, wakati unahisi ni kubaya. Saa hiyo kuwa mwangalifu sana wa imani yako. Hapo utajaribiwa. Biblia inasema mjaribu akamjia akamwambia. Alafu pia tukumbuke shetani alipokuja hakukuja na vitu ya kujaribu nayo Yesu. Mahali shetani atakupata, atatumia hapo na vitu zenye ziko hapo na kenye kinakusumbua akili, hizo ndio vitu atatumia kukujaribu nayo. Na kumbuka, majaribu ni vita. Tunaongea kuhusu vita ya kiroho. Kumbuka pia majaribu ni vita ambavyo pia unapaswa kuvishinda. Haleluya. Katika shamba la Edeni, vita vya kujaribiwa vilimshinda mwanadamu. Shetani alifanikiwa kufanya kenye alitaka. Na pia shetani akiingia katika shamba la Edeni, hakuna kenye alibeba, alibeba akili yake peke yake. Matunda ilikuwa wapi? Kwa shamba la Edeni. Maneno ambayo Mungu aliongea ilikuwa wapi? Kwa shamba la Edeni. Adamu na Hawa walikuwa wapi? Kwa shamba la Edeni. So shetani alienda na nini? Alibeba akili yake. Alipofika pale akaangalia nitatumia nini na nini, akaangalia kuna vile Mungu aliwaambia nitatumia hii maneno. Kuna tunda alikuwa hapa, akatumia maneno ambazo alizipata pale pale, akaweza kumpiga nao mwanadamu. Sasa shetani amemkujia Yesu, akampata pale, akapata mawe na njaa. Na Yesu alipata vitu vingapi? Vitatu. Alipata mawe, njaa ambayo ni udhaifu Yesu ako nayo. Sasa akasema nitatumia hizi vitu, huyu jamaa ana hizi njaa. Huyu jamaa ana hizi njaa. Kuna vitu vingine kwa kuangaliwa watu watajua uko na shida. Nani alimwambia shetani Yesu anahisi njaa? Nani alimwambia shetani anafunga Yesu siku 40 na siku ya 40 ni hii? Na shetani alijuaje leo ndio Yesu anafungua anatoka leo? Haya, tutajibu siku nyingine. Akajua huyu jamaa anahisi njaa, na mtu akihisi njaa na huyu mtu ako na uwezo, ninaenda kumjaribu na shida yenye ako nayo. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya iwe nini? Iwe mikate. Iwe mikate. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ushindi uko hapa. Tunaangalia nguvu na ushindi ambao Yesu anaupata. Ni mstari wa 4. Naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa. Kama angelikuwa hajui vile imeandikwa, angelisema nini? Angelianza story mrefu. Angelianza story mrefu, angeanza kuomba vitu vingine. Maana vitu vingine Kuombewa, vitu vingine vinahitaji kuambiwa imeandikwa katika jina la Yesu. Vitu vingine vinahitaji usimame, utangaze vile imeandikwa, useme vile imeandikwa katika jina la Yesu. Kuna magonjwa ingine inahitaji uiambie imeandikwa. Kuna magonjwa ingine inahitaji uwekelee mkono uanze kusema Baba, katika jina la Yesu natangaza uponyaji. Kuna magonjwa ingine inahitaji uiambie imeandikwa ya kwamba Kristo Yesu alijitwika fedheha zangu na kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Haleluya, haleluya. Sasa tunamwona Yesu amemaliza fasting, lakini sasa ako kwa vita, ameanza kutangaza vile imeandikwa. Na ndio hivyo ninataka ufanye. Nataka wakati unavamiwa na shetani, wakati umevamiwa na adui, sijui ni nini natumika kukuvamia, simama na uanze kutangaza vile imeandikwa. Simama na uanze kutangaza vile imeandikwa. Simama na uanze kuomba vile imeandikwa. Halo, halo, simama na uanze kuomba vile imeandikwa. Simama na uanze kusema vile imeandikwa. Hata unaweza simama na ukaimba vile imeandikwa. Haleluya. Simama, imba vile imeandikwa, alafu tuone kama shetani ataendelea na wewe. Akasimama akatangaza, imeandikwa ya kwamba mwana mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. So ni vizuri kutangaza, ninaendelea kwa sababu ya neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu juu yangu. Ndio maana ninaendelea. Ninaendelea kwa sababu ya vile Mungu anaongea juu yangu. Ninaendelea na kusimama kwa sababu ya vile imesemwa juu ya maisha yangu. Haleluya. Nataka tusimame tutangaze hiyo ya kwanza. Yesu akamwambia shetani, kuna kitu haujui, imeandikwa, hatutaishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Nataka tuchukue hiyo nafasi inayosema ninaishi kwa sababu ya kila neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Sikiliza, tulisema ya kwamba maneno ikiongewa haipotei, maneno ni roho. Na mara nyingi maneno ni roho, ukimbia kwa anga yako mara moja. Maneno ukimbia mara moja wapi? Kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuweke hii maneno kwa anga ya maisha yetu, ya kwamba ninaishi kwa ajili ya neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Imeandikwa hivyo, nataka tuitangaze kwa sababu tumeamini. Na ukishaamini ni vizuri useme vile umeamini. Haleluya. So nataka usimame, kanisa ni kubwa, tembea. Nataka uchukue dakika 2 utangaze kwa nini wewe unaishi. Pengine shetani amesahau. Haleluya. Pengine magonjwa imesahau. Pengine kifo imesahau. Pengine jeneza imesahau. Nataka usimame utangaze katika anga yako, kujulikane, ijulikane. Bwana asifiwe. Ijulikane ya kwamba ninaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Simama katika jina la Yesu, chukua dakika, anza kutangaza kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa ya kwamba mimi siishi kwa mikate tu, siishi kwa chakula tu, bali ninaishi kwa ajili ya kila neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Tangaza kuendelea kwako katika jina la Yesu, si kwa ajili ya chakula peke yake. Tangaza kusimama kwako, si kwa ajili ya chakula peke yake. Tangaza unaendelea kuishi, si kwa sababu ya chakula peke yake, ila ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri ujue imeandikwa ya kwamba wewe unaishi kwa ajili ya neno la Bwana, si kwa chakula peke yake. Chakula ni cha mwili wako, na neno la Mungu linakusimamisha, Sababisha kuishi. Tangaza katika anga yako, tangaza katika maisha yako, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane ya kwamba unaishi kwa ajili ya neno la Mungu, na ijulikane ya kwamba unaishi kwa ajili ya neno la Mungu, na ijulikane. Katalabazandarababuria bikisekatalabazaria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, tunaendelea kuishi si kwa ajili ya chakula tu. Ninatangaza, ninaendelea kuishi si juu ya chakula tu, ila ni kwa kila neno ambalo Mungu ananena juu ya maisha yangu, ambayo Mungu ananena juu ya maisha yako, katika jina la Yesu. Sio chakula peke yake inasababisha uishi. The devil is a liar. Shetani ni muongo. Sio chakula peke yake inakusimamisha, bali chakula kinasimamisha mwili wako, na pia neno la Mungu, neno la Mungu limekuweka, neno la Mungu limekufikisha, neno la Mungu limekuweka, neno la Mungu limekufikisha katika jina la Yesu. Uraba shandarabazika mekatelebezeria bikatula shandarabarabazai shakatalabazanda mekatelebezeria bikusakatalabazanda meketeria bikasuria bakushandarabaраbuza kakuribakantalabazanda meketerebezeria meribazunda rabazanda makutalibazuria, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza keti chini. Tukimbia kitabu cha Joshua chapter 1. So tunaona number 1. Hatuishi kwa sababu ya ugali peke yake. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu ni chakula cha roho yetu na mkate ni chakula cha miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. So tunaona ya kwamba ni vizuri kila mara kukiri ya kwamba ninaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Ninaishi kwa sababu ya vile Mungu anaongea juu yangu. Sema, ninaishi kwa sababu ya vile Mungu anaongea juu yangu. Kuna vile Mungu anaongea juu yako na kuna vile adui anaongea juu yako. Unaishi kwa sababu ya vile Mungu anaongea juu yako. Hiyo ni kuhusiana na kuishi. Hebu na tuangalie kufikia malengo ambayo Mungu ametuwekea na kufikia mahali tunaenda katika upeo wetu, katika destiny yako. Joshua chapter number 1 verses number 1. Bible inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, aha, mtumishi wangu Musa akamwambia Nuni, mtumishi wa Musa. Joshua alikuwa ni mtumishi wa nani? Alikuwa ni mtumishi wa Musa, na Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akasema, Musa mtumishi wangu amefanya nini? Amekufa. Sasa kwa sababu Musa amekufa, basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote. Number 1, hiyo ni calling Mungu amempatia. Number 1, amempatia kazi. Number 2, anamwambia vuka na watu hawa mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapao wana wa Israeli. Number 2, kuna kenye Mungu amekupa. Tutafikiaje? Tutachukuaje? Vitu viwili. Tutafikaje penye Mungu ametupatia? Maana unapaswa ujue ya kwamba usihesabu Mungu amekupatia ikiwa kwa mkono yako. Aha. Bwana asifiwe. Wengine wanakubali ikishafika kwa mikono yetu. Mungu anakupatiaga huko hata kabla hujafika huko. Mungu anakupatiaga kenye unahitaji hata kabla hujakuwa nayo. Anakupatiaga kwanza. Kwa nini? Mungu wetu ni roho. Sasa yeye anatupatia katika roho, hatupatii katika mwili. Halo? Na kunipatia katika roho ni kunipatia kabla sijaipata. Kunifikisha huko, ananifikisha katika roho, kisha baadaye ninafika katika mwili. Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Chochote Mungu ameahidi kukupatia, hapana kipima na physical world. Ipokee na ukubaliane nishapatiwa katika ulimwengu wa kiroho, then inakuwa rahisi kuipata. So tunaikubali katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hivi vitu ambavyo wapendwa tunavihitaji haviyuko mbinguni. Wangapi wanahitaji gari? Mungu atashuka juu kweli kuletea gari? Mbinguni iko gari? Wangapi wanahitaji pesa? Mungu atashuka juu akuja kuletea pesa? Kwa sababu yeye hana pesa wapi? Huko. Lakini ako na nguvu ya kukuwezesha kuipata hiyo pesa kwa urahisi. Mungu anakupatia gari katika roho. Anakupatia wapi? Katika roho. Akikupatia katika roho 100% kuwa sure hiyo kitu utaipata. Kuwa sure utaipata. Kuwa sure utaipata. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ukiona bado haujaipata, na kuambia hautaipata katika ulimwengu wa kihalisi. So hii katika mahali ambayo nchi ni waapayo wana wa Israeli, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa. Nitawapa? No, Biblia yangu haisemi nitawapa. Kila mahali mkienda nyayo za miguu yenu ikikanyaga, Mungu hakusema nitawapa, Mungu anasema nimewapa. Ah, that's powerful. Nimewapa. Kabla hujakanyaga umepewa. Kabla hujakanyaga umepewa. Kabla hujakanyaga umepewa. That's why wazee wetu waliona wakashangilia. Watu wanashangaa, mnashangilia nini? Ni kwa sababu tumepewa kabla hatujachukua. Maana kuna kupewa na kuna kuchukua. Kuna kupewa na kuna kuchukua. Mungu anakupatia, enda chukua. Mungu amekupatia, enda chukua. Mungu amekupatia, enda chukua. Unajua kwa biashara tunafanyaga nini? Tunaendaga kuchukua. Mnajua kwa biashara tunaendaga kufanya nini? Tunaendaga kuchukua. Kwa sababu gani? Mungu ndiye anayetufunza mikono yetu kufanya nini? Faida. Kazi ya mikono yetu imebarikiwa. Ndiye atupae nguvu ya kupata nini? Sio tunaenda kwa kazi fanya nini? Kuchukua. Kwa nini tunaenda kuchukua? Kwa sababu tayari tunakuwaga tumepewa. Na sasa njia ya kuchukua unahitaji kufanya kazi. Njia ya kuchukua unahitaji kufanya kazi. That's why wapendwa, hauwezi ishi kanisani ukisema Bwana atanitajirisha, Bwana atanitajirisha, Bwana amenipatia, na nakwambia ukuwe na kitu hautawahi kuwa nayo. It can't work. It can't work. Because elewa vile Mungu amekupatia na elewa wewe ndio unafaa enda chukua. Kufanya kazi kwa Mkristo, hapo ndipo huwa anaendaga kuchukua zenye Mungu amemwahidi. Haleluya. Hapo ndio tunaamkaka asubuhi kila siku tunaendaga kuchukua kenye Mungu ametupatia. Mimi nataka ujenge imani yako hapo. Uniambie kama hautachukua zenye Mungu amekupatia. Kwa sababu pia shetani kuna zenye amepangia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali, kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. So mahali kote hamtakanyaga sijawapa. Ama inamaanishaje? Mahala popote, so inategemea na nyinyi. Inategemea na nyinyi. Inategemea na nyinyi mtakanyaga wapi. Mkitaka kukanyaga mahala pakubwa, vile mnakanyaga ndivyo niliwapatia. So ukikanyaga mahala kidogo, nimekupatia kidogo. Ukikanyaga mahala kidogo, nimekupatia kidogo. Ukikanyaga mahala pakubwa, nimekupatia pakubwa. Kazi kwako, kanyaga vile unaweza. Kazi kwako, kanyaga vile unaweza. Maana kila mahali nyayo za miguu yenu zitakanyaga, nimewapa. So ukikanyaga pap unachukua. So walikuwa wakikanyaga ndio wamechukua, wakikanyaga ndio wamechukua, wakikanyaga ndio wamechukua. Imeandikwa hivyo.
Haleluya, haleluya. Nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili, mlima ule Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati. Mungu anawapatia mapi ya mahali amewapatia, lakini sasa anawaambia kila mtu lazima mwende ninyi pia, kama mnataka mahali pakubwa ninyi mkanyage. Nimewapatia Kericho yote, lakini Kericho mahali mtakanyaga ndio mtachukua, mahali hamtakanyaga hamchukui. Haleluya. Tuachane na hiyo, turuke kiasi, tukimbie mstari wa 5. Hapata kuwa na mtu yeyote. Jambo lingine ndio hili. Hapata kuwa na mtu yeyote. Haleluya. Unajua hii ni safari ya mbinguni. Unajua hii ni safari ya mbinguni. Hapata kuwa na mtu yeyote, shetani, laana, sijui nani, sijui wrong number, sijui ni nani wa kuogopa, sijui ni wakina nani. Imeandikwa, hapata kuwa na mtu yeyote
Amen.
atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Amina.
Imeandikwa, imeandikwa. Leo nimekuja kutangaza ni nani amesimama mbele yako. Ni nani amesimama mbele yako? Nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu. Imeandikwa, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haimaanishi hakuna watu hawatakuja kukuzuilia, watakuja kukuzuilia, lakini hawatafaulu kukuzuilia kuendelea mahali unaenda.
Amen.
That's why tunapitia mapigo makubwa, lakini bado safari inasonga, lakini graph bado inasonga. That's why wakati mwingine tunalia, lakini graph bado inasonga. That's why wakati mwingine tuko na huzuni, lakini maisha bado inaendelea. Lakini mahali tumeitiwa bado tunaendelea. Hata kama tunalia, ni kwa sababu machozi itakuja, lakini haitaweza kutuzuilia. Kilio kitakuja, lakini hakitaweza kutuzuilia. Mabaya yatakuja, lakini yamenyimwa uwezo wa kunizuilia niendelee na vile Mungu amepanga.
Amen.
Natangaza kile ambacho kimesimama mbele yako hakina uwezo.
Atakayesimama.
Hakina uwezo. Kiko tu na uwezo ya kusimama mbele yako, lakini hakina uwezo ya kukuzuilia. Hakina uwezo ya kuzuilia biashara yako. Hakina uwezo ya kukuzuilia kuendelea. Inuka, jitie nguvu, endelea katika jina la Yesu. Afadhali uendelee ukiliaga, afadhali uendelee na huzuni zako. Sema haleluya.
Amina.
Mama kuwa katika uchungu wa kuzaa hakutatuzuilia kumpeleka hospitali na kutamzuilia kuzaa.
Jina
Ndio kama zako mwambie atazaa na uchungu.
la Yesu.
Ndio kama zako mwambie atazaa na hiyo uchungu. Ndio kama zako mwambie uchungu inamuumiza sana, lakini haitamzuilia mtoto kutoka.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
The more ana push uchungu ni mingi, lakini uchungu haitazuilia mtoto. Ingawaji ataumia na uchungu, lakini at the end of the day atazaa.
Amina.
At the end of the day atazaa.
Amina.
Haleluya! Wakati wa machozi usipatie nafasi ya kukuzuilia, songa mbele ukiliaga. Nikija leo nikupate, lakini hauyuko mahali ulikuwako. Naambia pastor, hii kitu inaniumiza sana. Na sawa, pole inakuumiza sana, lakini Mungu atukuzwe, ninaona bado unaendelea. Ninaona bado unaendelea. Ninaona bado unaendelea. Magumu yanakusumbua, lakini bado unaendelea. Lakini bado unaendelea. Angalia na neno kuendelea. Angalia na neno kuendelea. Hata kama unalia, bora unaendelea. Hata kama una huzuni, bora unaendelea. Kile tunaangalia ni kuendelea. Kile tunaangalia ni kuendelea. Kile tunaangalia ni kuendelea. Kile tunaangalia, mgonjwa ako hali mbaya sana, lakini daktari anasema ana respond kwa medication. Hiyo peke yake tu. Kama sababu mwambie hiyo peke yake. Hiyo peke yake tu imenitia moyo. Lakini ukimwangalia mgonjwa inakuumiza moyo. Lakini daktari anasema aje? Ana respond kwa madawa. So hata kama hali yake ni mbaya, hata kama ako pabaya, but ana respond. But ana respond.
But ana respond.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kama sasa kumwambia atakukue aje respond tu.
Itakuwa aje respond. Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tusome sasa. Si Mungu amemwambia vitu zote? Anakuja anachukua hiyo vitu yote, anaichukua anaiweka kwa kitu kimoja. Sijui kama unajuaga hivyo. Wewe ni mtumishi, chukua hawa watu wote, wavukishe huko, kuwa hodari, fanya nini, fanya nini. Alafu akachukua hiyo vitu yote, akachukua akaiweka juu ya foundation moja, verses 8. Akamwambia, sasa sikiliza Joshua, hii kitabu, hii kitabu, hii kitabu, sema hii kitabu, sema hili neno lisiondoke.
Kitabu hili neno lisiondoke
Joshua, unataka kufika huko, hii neno isiondoke. Isiondoke kwa moyo wako, isiondoke kwa moyo,
kinywani mwako, kinywani mwako,
isiondoke wapi? Unaelewa ni kwa nini Mungu alisema isiondoke wapi?
kinywani mwako.
Kwa kinywa chake. Kwa sababu kuna vitu viwili. Kwa moyo tunafanya nini? Tunaamini vile imeandikwa, lakini haimalizii hapo. Alafu kwa kinywa tunasema vile tumeamini imeandikwa. So inakuwa na nguvu wakati unasema vile moyo imeamini. Sasa Mungu anamwambia Joshua, ili ufike huko, kitabu hiki. Ili kila mahali ukikanyaga unachukua kitabu hiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ili ushinde kitabu hiki.
Amen.
Ili atakayesimama mbele yako asifaulu, nimesema kitabu hiki. Sasa kazi ni upande wako Joshua. Mimi upande wangu kama Mungu nimekufanyia kila kitu, lakini nimekupatia hii. Vile utaongea inajalisha.
Amen.
Akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwa kinywa chako Joshua.
Amen.
Yaani asubuhi ongea vile imeandikwa, saa 6 ongea vile imeandikwa, barabarani ongea vile imeandikwa, adui akiinuka ongea vile imeandikwa, umefika wapi ongea vile imeandikwa. Enda hii Joshua nimekupatia, hii itakufikisha, na hii ndio itakayosababisha kenye nimesema juu yako ikaweze kutimia. Wapendwa, Mungu amesema mengi kukuhusu. Jinsi ya hiyo vitu itimie kwa maisha yako, lazima kitabu hiki kisiondoke kwa mdomo yako. Sasa hata tuache kuongea kuhusu kusoma. Sasa angalia kwa mchana mzima vile unaongea, vile imeandikwa. Hebu angalia. Saa zingine pengine tuna fail kwa sababu kwa siku mzima kitabu kishaondoka wapi? Kwa midomo yetu. Kuna vitu iko kwa midomo yetu. Ni nini imejaa kwa mdomo wako? Tunaambiwa tutafakari mchana na usiku. Aha. Sasa isipoondoka kwa kinywa chako na utafakari mchana na usiku, vitu viwili vitakutendekea. Nambari ya kwanza, utathibitika, na nambari ya pili, wewe utafanikisha njia zako. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. So vitu vyote ambavyo Mungu amenena juu yako, amekuja amevipatia funguo, ni neno la Mungu. Kwa kifupi, Mungu anataka Joshua aende aseme kila siku, ni Mungu ameniita. Mungu alisema, imeandikwa. Joshua alitakikana kwenda kuongea vile imeandikwa. Hiyo ndio vitu Joshua aliambiwa aongee peke yake. Mambo mengine wachana nayo. Aliambiwa Joshua, kenye kitakufikisha huko ni kuongea vile imeandikwa, ni kuongea vile mimi Mungu nimesema. Wapendwa, situjae sana kusema vile Mungu amesema juu yetu. Kwa nini tunawachia watu iwe ni kipawa cha kusema Mungu ameniambia juu yako? Kwa nini tunaiachia kuwa ni kipawa cha watu wahubiri ndio watu waambiage Mungu ameniambia juu yako? Kwa nini wewe usisimame na usemage Mungu amesema juu yangu? Mungu alisema. Mungu amesema juu yangu. Mungu amesema juu yangu. Wapendwa, that's how we are going to overcome the enemy. Bwana asifiwe. So ni vizuri kwa wewe kusimama na kutangaza vile imeandikwa. Omba vile imeandikwa. Imba vile imeandikwa. That's why unafaa kuwa careful na nyimbo ambazo sio vile imeandikwa.
Maana shetani ni mwerevu, amekimbia, ametutengenezea wimbo nyingi. Siku hizi mpaka walimwengu wanaimba gospel na inaimbwa church. Unajua hivyo? Siku hizi walimwengu wanaimba wimbo na inaimbwa church. Na siku hizi pia kwa disco na bar pia wao wanaimba za church. Ni sawa, mtu yote anaweza imba popote, lakini hatuwezi kuimba yao hapa. Neno la Mungu linafaa kuwa inspired na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile mtu anaweza imba gospel ni iseme ni gospel. Hapana. Kwa sababu najua haina power, ni ya kutupotezea muda na ni ya kureplace. Halo. Juzi niliamka kwa vijana nikakuwa mkali kidogo, nikawaambia sasa kuna nyimbo ambazo nataka muimbe. Ilileta vita, tulisumbuana muda mrefu sana. Kwa sababu wanataka hizi za kisasa zina beats, zinapiga vizuri sana, lakini hazina message. Nikamwambia mimi nataka hizi wimbo, hizi wimbo. Hapana. Bishop, hizo wimbo style kutoa ni ngumu. Naona vile nilikuwa naambiwa hakizo kutoa style ngumu. But zile wimbo zenye hazina taste kutoa style ni rahisi. Lakini wimbo ambaye imebeba message kutoa style ni, si unaona vile shetani ni mwongo. Si unaona vile shetani ni mwongo. Sasa unapata ya kwamba watoto wetu wakitaka kudance nyimbo zenye wanadance hazina message, hazina chakula, ama ni mua ambao tayari mtu ashatafuna akatoa utamu. Sasa kenye wanatupatia kishatafunwa hakina utamu. Nikamwambia mimi nataka wimbo ambaye mkiimba hapa mbele mna dance, moyo wa mtu hapa unafikishiwa nini? Message. Lakini nikamwambia hizo pastor, hizo kutoa style ni ngumu. Nikasema basi hizo ndio tutajifunza sasa. Kwa sababu tutoke kwa entertainment tuingie kwa blessing. Na asilimia kubwa ya Wakristo Kenya wanasikiliza wanasema ni gospel, lakini si gospel. Sio gospel, ukisikiliza vizuri si gospel. Na shetani amefunika ameleta mingi, ni mingi sana. Simama juu kwa miguu yako. Bwana asifiwe sana. Pia sikiliza nyimbo ya vile imeandikwa. Ukisikiliza hiyo wimbo unasikia haina chakula. Haina nini? Tafuta chakula kwa wimbo. Tafuta chakula. Ukisikia haina chakula wachana naye. Lakini kama unataka beats utazipata. Utazipata beats nzuri nzuri ziko. Sawa sawa. Lakini tunatafuta nini? Chakula. Tunatafuta chakula. Kwa sababu hatutaki kuwaste. Kwa sababu mpendwa, nasema hivyo kwa nini? Kuna shida zingine utapitia, you just need kuimba vile imeandikwa. Kuna wimbo Shushu ameimba, E Bwana umenichunguza na kunijua. That's Psalms sijui ngapi. E Bwana unichunguze ujue moyo. Scripture. Scripture. Sasa badala niende niambie Baba chunguza moyo wangu nini, I can sing what is written. E Mungu unichunguze ujue moyo wangu. Si nimeimba neno. So sometimes let me tell you, sometimes you don't need to pray. You need to sing the word. You need to sing. Bwana ni mchungaji wangu. Wakati una feel insecurity, una feel kuna fear, una feel sasa no protection. Why can't you sing that song? Sitaomba, sitatangaza, lakini I will sing the word. Hakika wema nazo fadhili. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mmenielewa vile nimesema? That's why nataka msikilize nyimbo ya vile zime. Ndio saa zingine utapitia hali nyingine. Kuna ule mwimbaji anaitwa Bahati Bukuku. Usifurahi juu yangu ewe adui ya. Saa zingine pengine unajipata umepitia vitu na ni kana kwamba walio karibu na wewe wanafanya nini? Wanakucheka. Kwa nini usiimbe hiyo? Na hiyo ni maandiko. Niangukapo chini nitasimama tena. Hello.
Si kuna maimbo nyingi ambazo ni scriptures mnazijua. Imagine si lazima uombe. Saa zingine si lazima usimame useme vile imeandikwa. Najaribu tu kukupatia mbinu nyingi. Saa zingine unaweza imba. That means naweza nikaomba through ama kusoma word through kuimba kwa kazi yangu. Kwa sababu pengine kwa kazi kuanza kuomba ita attract attention ya watu. Lakini nikiimba then naweza nikaimba. Na kumbe deep inside my heart I'm speaking the word through music. Na inafikisha message na nahisi niko sawa. After that niko sawa. Hapana kaa useme yake sina time ya kuomba, sina time ya kuomba. Si lazima tu kuomba peke yake. Kuna pia vile imeandikwa, kuna watu wamebarikiwa wameiweka kwa wimbo. Anza kuiimba. Pia hiyo ni kutangaza kwa njia ya kuimba. Pia kuimba ni ku proclaim, ni kutangaza pia, ni kusema pia. Natumai mabadiliko itapatikana kwa maisha yako. Natumai mabadiliko itapatikana kwa maisha yako. Ndio ufike mahali Mungu anakupeleka. Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Biashara yako ifike mahali Mungu amekuonyesha. Kitabu hiki ndio watakaosimama mbele yako wasifanikiwe kukuzuilia. Kitabu hiki kenye Mungu amesema amekupa ili uweze kukichukua. Kitabu hiki na ya mwisho imeandikwa, wewe unaweza ukafanikisha njia yako. Unajua kuna ile Bwana nifanikishe. Sijui kama unajua hivyo. Bwana nifanikishe. Na kuna ile Mungu amekupa uwezo wa kufanikisha njia zako. Haleluya. Haleluya. Kwa wote ambao kitabu hiki hakitaondoka kwa kinywa chao, wako na uwezo wa kufanikisha njia zao. Mungu akubariki sana. Dakika moja, weka mikono yako juu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya neno lako. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo.
Neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni uzima ya milele.
Baba, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo.
Baba, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako. Baba, ninakutangaza kwa ajili ya neno lako.
Utukuzwe Bwana wa majeshi, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa ajabu, utukuzwe Bwana wa majeshi katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya
Ni asante Yesu wa baraka.
Asante
Asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
sifa na utukufu ni yako, na wewe hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe.
Ninakutukuza Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuhimidi Bwana, ninakutangaza Yesu katika jina la Yesu.
Wewe ndio unaweza yote Bwana. Natangaza ukuu wako, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza ukuu wa jina lako Bwana.
Unastahili Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Utukuzwe na uinuliwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante kwa
Sema amen. Nimalize na hii nikupee uende nayo. Exodus chapter 20 verses number 4. Exodus chapter 20 verses number 4. Nilisema you make sure you write down hizi scriptures nakupea, because nitakupea scriptures nyingi sana ambazo nataka pia uwe unaenda kuzitumia wakati wa maombi zako. Bible inasema hivi, for the Lord your God is he who goes with you. Number 1, imeandikwa ya kwamba Bwana Mungu ndiye anaenda pamoja na wewe. Sasa zingine utangaze ya kwamba I'm not alone, si yuko peke yangu. Bwana ameandamana pamoja na mimi. Nafikiri neno hapa ni kuandamana. Bwana ameandamana pamoja na mimi. Imeandikwa. Bwana asifiwe. Ni nani ameandamana pamoja na wewe? Unajua saa zingine maroho zingine zinakuja andamana na wewe kwa sababu haujui ni nani ameandamana pamoja na wewe. Haleluya. Ongeza na Jeremiah chapter 1 verses 19 ama 18. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda kwa sababu niko pamoja. Neno tunachukua ni kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Haleluya. Mstari huo mwingine unasema ya kwamba Mungu, kwa nini Mungu ameandamana pamoja na wewe? Elewa ni kwa nini. Imeandikwa. Imeandikwa anaandamana pamoja na wewe. Number 1, to fight for you against your enemies. You know, to fight for you against your enemies. Wakati maadui zako wameinuka kinyume na wewe, Mungu anakuambia tulia, let me fight your battle.
Let me fight your enemies. Kumbuka, maandiko inasema let God arise and his enemies. Kuna enemies wa Mungu na kuna enemies wako. Hey, hey. To fight for you against your enemies, your enemies. Hapo ni Mungu amekwambia tulia, let me fight for you. Let me fight your enemies. These are not my enemies. These are your enemies. To fight for you against your enemies. And the last one, to save you.
Amen.
Imeandikwa, it is written. Siende usome hiyo vitu, siende tafuna hiyo maneno, siende utangaze hivyo, anga isikie hivyo, mapepo isikie hivyo.
Yes.
Na scripture kama hizi, kama uko na majirani walio kinyume na wewe, unazisema kwa sauti, anasema wow, huyu anajua kumbe vile imeandikwa. So Mungu akubariki sana. Tukutane nawe tena kesho asubuhi. Inaomba ukija asubuhi, scriptures ya tumesoma, please soma vile imeandikwa, chukua, omba nayo, omba nayo. Na pia nataka nisikie wengine, sio kuomba, wengine ni kuimba. Unaimba neno, unaimba neno. Wengine unataka kusikia wakisema natangaza, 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 natangaza. Bwana asifiwe. So Mungu akubariki sana. Mtazamaji wangu, tumeshukuru kuwa pamoja na wewe. Asante kwa kuungana na sisi. Natumai umebarikiwa katika jina la Yesu na kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kupitia ibada zetu za siku ya leo. Chukua nafasi kukuomba ya kwamba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nimekuja kukuambia imeandikwa, enda useme vile imeandikwa. Amen, amen. Tumpatie Yesu.